Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Al-Habib As-Sayyid Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika durusi zetu tumeweza kukomea kuelezana ibada kubwa, ibada tukufu, ibada ya sala katika kitabu cha Matnu Safinati Naja, ambapo ni katika Arkanul Islami khamsatun, tukiwa tupo katika nguzo ya tatu kwa sasa hivi, ambao kwamba ni itau zakati, kutoa zaka. Naam, kutoa zaka ni ibada miongoni mwa ibada kubwa tukufu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada ya zaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuifuatisha na ibada ya sala katika aya nyingi. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotaja masala ya sala amefuatisha na masala ya kutoa zaka. Tukitaja aya kadhaa ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amezileta, zipo katika msahafu zinazoashiria haya tunayoyanena. Ikiwa aya moja ipo katika surati al-Baqara ikisema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Anasema katika taarifu Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kueleza waumini ya kwamba katika sifa zao, alladhina yu'minuna bilghaib, ambao kwamba wanaamini kwa mambo ya ghaib. Mambo ya ghaib ni mambo ambayo kwamba yapo nyuma ya pazia ya maono ya binadamu.
Katika ulimwengu katika sampuli mbili. Kuna alamu shahada, ulimwengu wa shahada ndio huno ambao kwamba twauona, tunaziona simu, twaviona vitabu, twaona ng'ombe, twaona manyumba, twaona vitu tofauti tofauti. Hii ni katika alamu shahada, ulimwengu ambao kwamba binadamu huona kwa macho yake ya basar. Tukisema basar ni macho mawili ambayo binadamu yuko nayo aweza kuonea kwayo. Kisha kuna alamul ghaib, ulimwengu wa ghaib. Ulimwengu wa ghaib ni ule ambao kwamba hauonekani kwa macho mawili ambao kwamba binadamu yuko nayo, bali ulimwengu hunu unaonekanwa lidhawil basira, kwa wale ambao kwamba wana basira. Ulimwengu hunu tukipigia mfano ambao kwamba upo katika alamul ghaib ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sote twasikia Mola subhanahu wa ta'ala yupo, lakini mimi na wewe hatujamuona, ni katika alamul ghaib. Sote twasikia kuna kiumbe aitwa Iblis alayhi laana, yupo, twaitakidi kwamba yupo, lakini hakuna ambaye kwamba ameweza kumuona. Mimi na wewe bado hatujamuona, lakini yupo na ni kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika alamul ghaib. Twasikia kuna mashaitani, kuna majini wapo, mimi na wewe hatujawaona. Nini? Wapo katika alamul ghaib. Ndio alladhina yu'minuna bil ghaibi, ambao kwamba wanaamini kwa mambo ya ghaib. Wayuqimuna salata, na wanaisimamisha sala, wanadumu na sala, wanasali kwa kufuatisha kwa wakati. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo kwamba tumewaruzuku wanavitoa. Na hapa imekuja wa min ma, ni kalimataini hizi vilma viwili. Ya kwanza ni min, min alokuja hapa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hii min ni min ya tabaid. Katika wale wasomi wanaelewa tukisemana ya kwamba min imekuja kwa maana ya at-tab'id, yani inamaanisha na katika vile ambavyo kwamba tumewaruzuku baadhi yake wanavitoa, hawatoi vyote, bali wanatoa tu kiasi fulani, baadhi katika kile alichopawa atoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tutaona wayuqimuna salata, na wanaisimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo kwamba tumewaruzuku wanavitoa. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiambatanisha na sala. Aya nyingine inasema wa aqamu salata wa atau zakata, na wakaisimamisha sala na wakatoa zaka. Aya kama hii imeambatanishwa kwa sala, ikiwa ni aya ya pili. Aya ya tatu inasema ya kwamba katika surati Al-Bayyina Kwa tuswali, tutoe zaka, alkadhalika nayo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza katika hadithi nyingi zaidi masala ya kutoa zaka, akasema yule bakhili asotoa mali yake kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, muthila lahu yawm alqiyama, atapelekewa siku ya Kiyama, ama atawekewa mfano siku ya Kiyama wa nyoka anaitwa Shujaan Aqra. Huyu nyoka aitwa Shujaan Aqra, yakhudhu bilihzimatayhi, ashika kwa majego yake. Yakulu lahu, huyu nyoka atamwambia yule bwana, ana maluk ana kanzuk, mimi ni mali yako, mimi ni benki yako, hukuweza kutoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tutakuja kukuta kwamba suala la kutoa ni suala liliopo katika Qur'ani, liliopo katika hadithi, na ni nguzo ya tatu katika nguzo za Uislamu kama wanavyotueleza. Na hapa katika hizi arkanul Islam, as-salatu, az-zakatu, as-sawm na al-hajj. Ama wengine wameitoa wasema hizi idha lam tudaf, ikiwa hazikutegemezwa, hazikuwekwa katika idafa, tuktabu bil alif wal lam, ni lazima ni sharia ziandikwe kwa alifu na lamu. Lakini ikiwa zitategemezwa, basi alifu na lamu nayo inakuwa sio lazima kwake. Kwa idhini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja kuendelea tukieleza zaka kwa urefu na wale wanaostahili kupata zaka ambao kwamba ni asnafu thamania, mbea nane, au watu waliogawanyika katika sehemu nane, tutakuja kuwaona huko mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie uwezo wa kuweza kuitekeleza ibada tukufu ya kuweza kutoa zaka. Twalipopata ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, twalipokosea ni kwa mapungufu. Kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutr untha wa dhakar. Wabillahi at-tawfiq. Hivi.